Chochote unaweza fanya kafara, hata unafaa uende kwa hekalu la sanamu. Paulo anasema hata kwa hekalu la sanamu unakaa unakula, lakini ukikaa na mwenzako ambaye yeye kwake hali kwa hekalu la sanamu sitaingia kwa sababu ya huyu, lakini mimi mwenyewe nikiwa peke yangu si shida. Nikiwa na huyu ambaye imani yake imefika mahali pa kuchua kila kitu ni safi na kila kitu kwa asili yake iko sawa, hakuna hivyo vitu havina nguvu juu yangu, tunaingia na yeye huko tunakula wote, si shida.
Si ndio?
So makumbusho, so usipoenda makumbusho utahubiriki.
Naanza kukwambia oya oya oya. Oya
Mpaka ikafika mahali hata mtu akiwa hospitali usichangie pesa yako.
ndio nilikusikia
Mama yako ambaye alikuzaa tumboni yuko hospitali anahitaji hela atoke, wewe unakataa kumtoa, atasema nini?
hapo.
Atasema tena ana mtoto huku duniani. My friend, hata kama kuwa tuna wasasi, kuna msasi anaitwa Yesu Kristo. Elewa, wasasi wa mwilini wanafaa kwa sababu walikuleta duniani. Unahitaji kuwaheshimu pia na kuwasikiliza pia. Haleluya.
Mimi mzazi alikuwa
Ya, lakini unaambiwa Mungu anawachukia. Hatukimeza Panado sasa mbinguni uingii. Panado tu, Panado tu, Panado.
Unaumia tu unataka kumeza na
Eh?
unaumia, unasikia umeze, lakini sasa unajikaza tu, unasema ni tamu.
Ati kwa sababu tu nitaenda. Wakati unakataa kumeza unasemaje? Kwa sababu tu taenda.
Jehanamu.
Si tumesomea Warumi 4. Mtu afanyaye kazi kwake inahesabiwa deni. Lakini wanahesabiwa haki wasiokuwa wataua, ya, maanake wasiokuwa na matendo yanayofurahisha mbele za Yesu, matendo ya kiungu. Wao ndio wanahesabiwa kabisa, Yesu anawahesabiwa haki. Yaani unaingia ndani ya Yesu kimesa dawa zako tu. Sasa nikafurahia, nikajua. Yaani Yesu alipofunua neema ndani ya huu moyo nikasema kumbe mama yangu atakaa mbinguni siku zote. Nilikuwa nahusunika sana kwamba mama yangu atamuona Yesu kwa sababu yeye anameza madawa. Lakini sasa nikasema, oh Yesu, wewe ni wa rehema kweli. Watosha. Mama sasa tutakaa na yeye mahali tutakapokuwa na wewe. At least. Baba yeye kama alipotea kwa sababu yeye sijui. Lakini mama najua sasa, mama nina uhakika mama yangu hapotei. Maana ameokoka. Haleluya. Hata wewe kama mama yako ako hapa achaokoka, fanya tu juu chini. Mhubirie tu injili afungue moyo wake alafu aokoke. Akishaokoka, mambo yenye anafanya nyumbani yeye wachana naye, Yesu atashughulika. Atashughulika. Utajivunia mama kukaa wapi? Mbinguni. Yeah. Hii vitu ilikuwa imetukosesha amani.
Mzee wako anajua kuendesha pikipiki.
Wangu nilikuwa najua nimepoteza na nimemhubiria mara mingi, acha dawa hachi. Acha mesa tu dawa. Haleluya. Hiyo ni madawa vya mwili. Maandiko yanasema ni vitu usionje nini na nini, mnakatana, yaani mnahukumiana tu kwa hizi. Hizi ni za muda zinaisha. Kuna vitu vya msingi ambavyo tunahitaji kuangalia kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. Hata mama akitaka kujifungua akaenda hospitali, it's not a sin before mbele za Yesu. Si dhambi. Haleluya. Si dhambi. Wakati mwingine pia inakuepushia msiko fulani. Si ni kweli? Kuna msiko fulani. Yaani si kwamba unaenda kwa sababu umeokopa. Unaenda kwa sababu wewe ni wa baraka. Haleluya. Wewe umebarikiwa. Maana hata utakapoenda kujifungua pia kuna wale, si kuna watu utawapata huko. Yaani unaumwa alafu unawatandika injili. Unaumwa alafu unawatandika injili. Haleluya. Yeah, alafu wanaokoka. Lakini ukisema ufai kuenda nini na nini, isiwe ni masheria. Wewe kama hutaki kuenda si sheria. Iwe ni kwa sababu wewe hutaki. Wewe hutaki. Maana neema imekuruhusu kufanya chochote. Ulishahesabiwa haki. Hiyo haki haiwezi potea. Tendo kosa lako kidogo haliwezi patilisha hiyo haki ukaruti mwenye dhambi. Wewe ni mwenye haki tu milele, siku zote mwenye haki. Amina. Sisi tuombe.